Ndugu mwenyekiti wa uongozi wa Shirikisho la Vyuo Vikuu kwa upande wa Zanzibar pamoja na kamati yako ya uongozi, Mheshimiwa Mohamed Seif Khatib, Katibu wa Idara ya Organization ya Halmashauri Kuu ya Taifa na waziri mstaafu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa miaka mingi kuliko waziri yeyote hapa nchini, pia ukiwa ni mwenyekiti wa kwanza wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, na pia ukiwa mwenyekiti na katibu mkuu wa kwanza uliyeshika vyeo viwili katika taasisi moja katika nafasi za juu kabisa hapa nchini, ukiwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM Tanzania, lakini baadaye vile vile ukawa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM Tanzania. Niliona niseme haya ili vijana hawa wapate kujua. Ndugu wajumbe wa sekretarieti ya kamati maalum ya CCM Zanzibar mlioko hapa, ndugu viongozi mbalimbali, ndugu wanavyuo, mabibi na mabwana, assalamu alaykum. Kwanza sina budi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na tukaweza kukutana kama tulivyodhamiria, lakini vile vile nichukue nafasi hii kumwomba Mwenyezi Mungu aweke mahala pema peponi wenzetu waliotangulia ambaye leo tunao, na wale wanaosumbuliwa na matatizo mbalimbali, Mwenyezi Mungu awape uzima wa haraka. Lakini vile vile niwashukuruni na niwashukuru zaidi wasomi kwa kuwachagua vijana wenzenu wawe viongozi wenu katika kipindi hichi kinachoendelea, na nichukue nafasi hii niwashukuru uongozi wa Shirikisho la Vyuo Vikuu upande wa Zanzibar. Hongereni sana kwa kuchaguliwa. Ni imani yangu kwamba mtafanya kazi vizuri na mtashirikiana vizuri na vijana wenzenu kwa maslahi ya taifa. Ndugu wanakongamano, kongamano hili ni muhimu sana, hasa tukizingatia kuwa hivi sasa tumo katika wiki ya kusherehekea miaka 51 ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar ulioasisiwa na waasisi wetu marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika na marehemu Mzee Abeid Amani Karume aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar pamoja na wenzao. Viongozi hao ambao sasa wote ni marehemu waliamua kwa dhati kuziunganisha nchi zetu mbili kwa niaba ya wananchi wao miaka miwili baada ya Tanganyika kupata uhuru hapo tarehe 9 Disemba 1961 kutoka kwa wakoloni wa Kiingereza na miezi mitatu na ushei baada ya AFP kufanikiwa kufanya mapinduzi yaliyomuondoa Sultan tarehe 12 Januari 1964. Katika kongamano hili nimeambiwa kwamba mada mbili zitatolewa. Mada ya kwanza ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar, mafanikio na changamoto zake, ambayo itawasilishwa na mtoa mada mahiri Mheshimiwa Mohamed Seif Khatib ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Nimeambiwa vile vile kwamba mada ya pili kutakuwa na mada inayoeleza katiba inayopendekezwa itakayowasilishwa na ndugu Idrisa Kitwana. Ndugu wana kongamano, mmepata bahati kubwa. Mheshimiwa Mohamed Seif Khatib, kama nilivyosema hapo mwanzo, wote tunamjua, ni mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, katibu wa halmashauri kuu ya CCM, anayeongoza idara ya organization, pia ni mbunge wa jimbo la Uzini. Amewahi kushika nafasi ya waziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano, akiongoza wizara mbalimbali katika kipindi cha kushika nafasi hizo za uwaziri kwa miaka isiyopungua 25. Muda mwingi amekuwa waziri wa Muungano. Hivyo tuna kila sababu ya kumuita Dr. Mohamed Seif kuwa Hiyo ya weledi wake kuwasilisha mada hii kwa weledi wake, na ni imani yangu kwamba nyote mtamwelewa. Ndugu wanakongamano, Chama cha Mapinduzi kimepania kuulinda na kudumisha muungano huu kwa sababu inaamini kuwa muungano huu ni wa watu wenyewe, ni muungano wa ndani, ni muungano wa jirani mwema, lakini muungano uliojaa busara, ulioasisiwa na vyama vyetu vya TANU na ASP, na zaidi ya hivyo CCM yenyewe ni matokeo ya muungano huo na ni chachu ya kuziimarisha serikali zetu zote mbili. Lakini hapa kuna jambo ni vizuri niliweke sawa. Wako watu wanapotaka kupotosha wanajenga hoja kwamba muungano huu haukutokana na CCM. Wanajua, lakini wanafanya hivyo kwa makusudi. Kwa hiyo vijana, ni vizuri tutumie nafasi hii kuwaeleza vizuri. Hoja yao iko hapa kwamba muungano ulizaliwa tarehe 29 Aprili 1964 kabla CCM haijazaliwa. Hilo ni kweli, lakini muungano uliweza kuzaliwa muungano kwa sababu serikali ya Tanganyika ilikuwa inaongozwa na TANU na serikali ya Zanzibar ilikuwa inaongozwa na chama cha ASP. Kwa kuwa sera za chama cha TANU tokea mwanzo zilikuwa ni kuwaunganisha Waafrika wa Tanganyika na Zanzibar, na sera za ASP toka mwanzo zilikuwa zinawapigania Waafrika wa Zanzibar waweze kujikomboa na baadaye waweze kuungana na wenzao. Sasa vyama vya TANU na vyama vya ASP vilikuwa na itikadi na sera ya kumkomboa mnyonge wa Afrika ili kuwa pamoja zinazofanana. Na baada ya hapo, watu wa mada watakwenda ndani zaidi, kulikuwa na malengo kwamba Afrika yote iwe moja, lakini lengo hilo pengine watu wa mada kama muda utawaruhusu watalifafanua zaidi. Kwa hivyo ilikuwa rahisi, sera za ASP na sera za TANU zote zilikuwa ni sera zinazosisitiza umoja. Kwa hivyo iliwezekana kuziunganisha dola zake bila ya matatizo yoyote, na hatimaye ASP na TANU mwaka 77 ziliungana kuunda chama kimoja kikubwa chenye nguvu katika taifa moja linaloitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono muungano wa serikali mbili kwa sababu kwanza ndio ulioamuliwa na waasisi wa muungano marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Mzee Abeid Amani Karume, na pili umezingatia vya kutosha uhalisi wa mambo ya nchi kubwa na ndogo kuungana. Hii nayo ilikuwa hoja. Muundo huo ndio unaohakikishia umadhubuti wa muungano wenyewe bila ya nchi ndogo kuwa na hofu ya kuimeza nchi kubwa. Hili nalo ni jambo jingine muhimu sana, kwamba kwa wakati ule Zanzibar pengine ilikuwa na watu 300,000 na ushei mwaka 1964, na pengine Tanzania bara pengine watu walikuwa 12 milioni, hawazidi 12 milioni. Kwa hivyo ungekuwa na muundo wote wa muungano bila ya kuitambua kikatiba nafasi ya serikali ya Zanzibar na watu wa Zanzibar, pengine hizo dhana za kumezwa upande mmoja zingejitokeza. Kutokana na hali hii, baada ya majadiliano marefu, ndiyo ikaamuliwa ili Zanzibar iendelee kuwa na nafasi yake, ni vyema tuwe na muungano wa serikali mbili, kwa maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yale mambo ya serikali iliyokuwa ya Tanganyika yote yatafanywa kwa mujibu wa katiba ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo ndiyo makubaliano. Lakini papo hapo ikaamuliwa kwamba Zanzibar ipewe nafasi kwa mambo yake ya ndani iweze kujiendesha wenyewe, kwa maana ya kuwa na serikali yake, iwe na rais wake, iwe na mahakama zake, iwe na baraza lake la wawakilishi kama ilivyo hivi sasa, au Baraza la Mapinduzi kwa wakati ule kabla ya mwaka 84. Kwa hiyo sisi tunajivunia muungano huu wa muundo wake wa serikali mbili, kwani baada ya miaka 51 kuundwa kwake ndio mfumo pekee wa muungano Huru zilizoungana katika bara la Afrika. Wataalamu watakuja watatoa mifano ya nchi zilizojaribu kuungana lakini hazikufanikiwa, lakini Tanzania tumeweza. Zaidi ya yote, muungano huu umeweza kuhimili misukosuko yote ya ndani uliokumbana nayo ambayo ungeweza kudhoofisha au hata kuuvunja. Ndugu wanakongamano, tunapozungumzia miaka 51 tujue huko tulikotoka kumekuwa na mikwaruzano, palikuwepo na mikumbo ya hapa na pale, lakini kwa sababu ya umadhubuti wa viongozi wetu, kwa sababu ya umadhubuti wa vyama vyetu, na hatimaye kwa sababu ya umadhubuti wa Chama cha Mapinduzi, majaribio hayo yote yaliyotaka kuhatarisha au yaliyotaka kujenga nyufa za muungano yaliweza kurekebishwa na bado tunasonga mbele. CCM oyee! Pamoja na kelele nyingi za kisiasa zenye kulalamikia muungano huu na muundo wake wa serikali mbili, ndio unaoungwa mkono na Watanzania walio wengi. Ushahidi wa kitakwimu kwamba muundo wa serikali mbili unaotakiwa na Watanzania walio wengi ni muundo wa serikali mbili ndio muundo unaotakiwa na Watanzania walio wengi na sio muundo wa serikali tatu, hata kama wapo watu wenye mawazo ya aina hiyo, lakini ni wachache. Na katika suala la demokrasia iliyo makini na inayokubalika, walio wengi lazima wapewe nafasi ya kuamua, walio wachache wapewe nafasi ya kusikilizwa, lakini sio wenye mamlaka ya maamuzi. Hiyo ndio demokrasia iliyotukuka. Ndugu wanakongamano, inafaa katika hatua hii kutazama maandiko rasmi ya kisera ya CCM kuhusu muungano na muundo wake kama yalivyo katika ilani ya uchaguzi za CCM za mwaka 1995, 2000, 2010. Ibara ya 47 ya ilani ya uchaguzi ya mwaka 1995 inasomeka kama ifuatavyo. Naomba kunukuu. Sera ya kuimarisha muungano. Muundo wa muungano ambao unakubaliwa na CCM ni muungano wenye serikali mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sera hii imethibitishwa mwaka 1994 wakati wanachama wetu walio wengi waliposhiriki katika kura za maoni kote nchini, walitaka sera hii iendelee. Katika kipindi cha miaka mingi ijayo, CCM itaendelea kudumisha muungano wa Tanzania katika muundo wa serikali mbili. Kwa upande wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2000, ibara inayozungumzia kuimarisha muungano ni ibara ya 116 na ibara ya 117 ambazo zinasomeka kama ifuatavyo. Ibara ya 116: Umoja wa kitaifa wa Watanzania ambao umedumu kwa kipindi kisichopungua miaka 36 unatokana na muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao ulizaa Tanzania. Katika kipindi chote hicho, muundo wa muungano ambao umeendelea kukubaliwa na Chama cha Mapinduzi ni muungano wa serikali mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sera hii imeendelea kuthibitishwa na wanachama wa CCM na wananchi kwa ujumla. Ndugu wanakongamano, ibara ya 117, katika kipindi cha miaka mitano ijayo 2000 na 2005, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuhakikisha kuwa mafanikio yaliyorithiwa kutoka kwa waasisi wa taifa letu, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na makamu wake wa kwanza Sheikh Abeid Amani Karume yanaendelezwa na kulindwa katika kuhakikisha kuwa Tanzania inaendelea kuwa huru, taifa lenye umoja, undugu na mshikamano, na nchi yenye amani na utulivu. Aidha, muundo wa muungano utaendelea kuwa serikali mbili, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ndugu mwenyekiti na ndugu wanakongamano, kwa upande wa ilani ya uchaguzi wa CCM ya mwaka 2010, ibara zinazozungumzia kuimarisha muungano ni za 220 na 221 ambazo zinasomeka kama ifuatavyo. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar sasa umefikisha umri wa miaka 46 kwa wakati huo tangu kuasisiwa kwake hapo tarehe 26 Aprili 1964. Katika kipindi hiki muungano wetu umezidi kuimarika na kupiga hatua kubwa katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na kijamii. Sambamba na mafanikio hayo, zipo changamoto nyingi ambazo bado zinahitaji kufanyiwa kazi. Hii ni pamoja na kujenga mazingira endelevu na kuimarisha fursa za kiuchumi miongoni mwa wananchi wa kila ukanda.
Ili waone na kuamini kwamba muungano wa Tanganyika na Zanzibar sio tu ni ngao madhubuti ya umoja, amani na mshikamano wao, bali pia ni daraja lisilotetereka kwa kuwafikisha katika azma yao. Kwa sababu ya muda na kwa sababu nimeona niyaseme hayo yanayohusiana na muungano, na nikielewa kwamba hapa tunaye gwiji wa mambo ya muungano, ataeleza kwa undani na historia ya muungano na mafanikio yaliyopo pamoja na changamoto zake. Naomba nitumie muda mfupi nimalizie kuzungumzia kwa ufupi sana kuhusu katiba inayopendekezwa ambayo itakuwa hiyo ndio mada ya pili. Kama nilivyosema pale awali kwamba hivi sasa tumo katika mchakato huu wa kuhakikisha kwamba katiba inayopendekezwa inapigiwa kura ya ndio. Ni imani yangu kwamba nyinyi wasomi mliokuwemo humu, kwa niaba ya wasomi wenzenu wengine na kwa niaba ya vijana wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, mtatumia nafasi yenu ya usomi kuisoma kifungu kwa kifungu katiba inayopendekezwa, na mimi nawaombeni, kabla hamjafanya maamuzi ya kupiga kura ya ndio, isomeni kifungu kwa kifungu katiba inayopendekezwa, na hatimaye na hakika mtafanya maamuzi sahihi ya kuipigia kura ya ndio katiba inayopendekezwa. Lakini tu hatusemi tu kwamba mpigie kura ya ndio katiba inayopendekezwa. Kama nilivyowapongeza wajumbe wa Bunge Maalum la Katiba, katiba inayopendekezwa ina maslahi mapana sana kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Nitumie nafasi hii nitaje maeneo matatu tu yanayoonyesha kwamba katiba hii ina manufaa makubwa sana. Mengine atayatoa mtu wa mada, lakini nianze na hili moja ambalo limepotoshwa sana na vyama vya upinzani. Na hapa, ndugu wasomi, ndipo pahala ambapo unaona wazi kwamba Wazanzibari tunapaswa tuwe na hadhari sana na kauli za baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani, kwa sababu ni wapotoshaji wa hali ya juu sana. Wako tayari kupotosha hata kitu kilichoandikwa. Kwanza nichukue nafasi hii nipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwapa wananchi wa Tanzania na Wazanzibari nakala za katiba inayopendekezwa ili muweze kujisomea wenyewe. Nazipongeza sana serikali zetu. Laiti nakala hizi zisingetolewa au zingekuwa chache sana, wapinzani wangetumia nafasi hii kuwapotosha vijana wengi. Nitoe mfano mmoja ambapo watu wazima umri wao hawastahiki kusema uongo mbele ya majukwaa. Kwa umri wao hawastahiki kusema uongo mbele ya jamii, lakini kwa umri wao hawastahiki kusema uongo mbele ya binadamu wenzao, lakini wamesema. Huo ndio upinzani tuliokuwa nao Zanzibar na tuliokuwa nao Tanzania. Kwa mfano, ukichukua katiba hii inayopendekezwa, ibara ya 23, ibara ya 24, ibara ya 25, ibara ya 26, ibara ya 27, zote hizo zinazungumzia masuala ya ardhi ya Tanzania. Wapinzani wamethubutu kusema kwamba ardhi ya Zanzibar imeuzwa. Hili jambo si sahihi. Tumieni katiba hii inayopendekezwa kusoma ibara nilizozitaja. Zinasemaje? Nasema kwa ufupi. Ibara hizo ukizisoma zinaeleza wazi kwamba ardhi ya Tanzania itatumiwa kwa maslahi ya Watanzania na kizazi kijacho. Lakini imesema wazi vile vile ardhi yote ya Tanzania bara matumizi yake ya uwekezaji, ya makazi, ya uvuvi, kilimo, ufugaji na mambo mengine, sheria ya matumizi ya ardhi hiyo itatungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hali kadhalika katika katiba hii inayopendekezwa, vipengele hivyo vimesema kama ifuatavyo: ardhi yote ya Zanzibar, matumizi yake ya uwekezaji, makazi na mambo mengine, sheria ya matumizi ya ardhi hiyo itatungwa na Baraza la Wawakilishi. Kwa hivyo kama ni suala la kuuza ardhi ya Zanzibar, basi ni wawakilishi wa Zanzibar ndio watakaoweza kutunga sheria itakayokuwa na mnasaba wa kuuza, lakini mimi siamini kama wawakilishi wa Zanzibar watafanya hivyo. Kwa hivyo mamlaka ya ardhi ya Zanzibar Mamlaka ya ardhi ya Tanzania bara yameachwa ndani ya mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama hiyo haitoshi, nyinyi ni wasomi na hakika mnasoma, mnajua mambo ya jiografia, mnajua mambo ya kiuchumi na mambo mengine. Ardhi ya Zanzibar yote ya Unguja na Pemba ukubwa wake karibu square kilomita 2600. Pemba square kilomita 900 na kidogo, na Zanzibar square kilomita 1400. Lakini kafanya hiyo reference kwa sababu nyinyi wasomi, inawezekana nimekosea kidogo, lakini haizidi 2600 au 2600 na kidogo. Ardhi ya Tanzania bara ina ukubwa wa square kilomita karibu 900,000. Laki ngapi? 900,000. Angalia tu katika vipimo vya kawaida, nani ana mahitaji ya ardhi? Wazanzibari tuna mahitaji ya ardhi, na huu muungano wa mfumo wa serikali mbili tuushukuru sana na tumshukuru Mungu uendelee kuwepo, kwa sababu utafikia pahala hata eneo la kulima tukapata tungule na nyanya na batata hatuna. Sijui sasa hivi kama tunayo. Na hili binadamu aweze kuishi lazima anahitaji kupata virutubisho, anahitaji kupata chakula bora. Hata chakula bora utakipanda wapi wakati ardhi ya kutosha huna? Lakini muundo wenye mfumo wa serikali mbili unaipa fursa kwa Wazanzibari ama ya kuishi Tanzania bara au ya kufanya shughuli za kiuchumi Tanzania bara au kufanya shughuli za kilimo na ufugaji Tanzania bara, na hilo halikatazwi ili mradi ufuate sheria. Sasa hilo linawezekana tu ndani ya mfumo wa serikali mbili wa katiba inayopendekezwa. CCM oyee! Naomba nimalizie kwa ombi nililolipata kutoka kwenu, ndugu mwenyekiti. Nimeomba hapa kwamba vijana hawa wanazungumzia muungano na sasa hivi sherehe za muungano zinafanyika, wangependa sana na wao waende Tanzania bara ili kuonyesha kwamba na wao ni wana muungano, pamoja na kwamba ombi lenu gumu sana, kwa sababu kwa taarifa ambazo ninazo wanaokwenda hivi sasa tayari ama wameshapewa tiketi zao au wameshajulishwa. Sasa nitakachoweza kufanya, nitajitahidi niombe nafasi ya uwakilishi, na sijui kama nitapata ngapi, kama moja au mbili, lakini niombe nafasi ya uwakilishi na mnikubalie hivyo. Nikipata moja niwaletee moja, nikipata mbili niwaletee mbili, nikipata tatu au nne niwaletee nilizozipata. Nikikosa kabisa pia mnisamehe, kwa sababu siwezi kwenda kuilazimisha serikali, lakini nitajitahidi alau nipate nafasi ya uwakilishi. Hilo nalipokea. Sasa baada ya kusema hayo, naomba nitamke rasmi kwamba kongamano la wasomi wa vyuo vikuu na vyuo vingine sasa limefunguliwa.